Bwana, hii ni Lokoma TV na majina yangu kamili mimi ni CK Fred El Capitano, mzoni pechafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kurudishia nyeupe iliyong'aa kama tishu, ukitema kushoto mimi nafunkia kulia. Na hapa tulipo tupo makao makuu ya Usafini, yani hapa ni Wasafi FM ambako Wasafi TV pia inapatikana huku huku. Tuko nje kabisa jiji la Dar es Salaam. Kikubwa kutoka Sinza makao makuu mpaka hapa tumemfuata mchambuzi nguli kabisa ambaye anaogelea kwenye bahari ya Wasafi kwenye timu ya michezo, si mwingine ni Hans Raphael, ambaye yeye atakwenda kufungua baadhi ya mazungumzo yetu ambayo nyinyi mmenituma kumfuata. Naye Hans Raphael hapa. Lakini kizuri ni kwamba haya ni mazungumzo yangu ya mara ya kwanza mimi na wewe.
Yeah.
Na uzuri mimi nasikiliza kipindi cha michezo 2:30 pale mpaka 5 asubuhi, lakini pia jioni pale nasikiliza pia kwenye kipindi cha michezo na mara kadha wa kadha na kusikia ukizungumza na ukichambua mambo makubwa kwenye picha kubwa sana. Kwangu kwanza nataka tuende kwenye mjadala moja kwa moja. Tumeona vilabu vyote vile vikubwa vya nchi tayari vimepata alama moja ugenini klabu ya Yanga, lakini Simba akiwa ugenini Uganda amevuna alama 3. Tukikaa kwenye kundi la Simba sasa, Simba iko nafasi ya 3 baada ya klabu ya Raja Casablanca kwa juu pale, anafuata Horoya pale, alafu Simba wa mwisho ni Vipers mwenye alama 1, Simba na alama 3. Goli la kwanza kwenye group stage, lakini pia ni pointi 3 za kwanza kwenye group stage ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa future ama taswira ya klabu ya Simba unaiona wapi? Wana nafasi ya kupindua meza kibabe ama bado tuombe Mungu?
Simba nafasi bado wanayo, ingawa nafasi kubwa sana ya Simba kuweza kupita kwenye kundi inategemea na wao jinsi ambavyo watapambana kushinda mechi zao mbili za nyumbani. Namaanisha hizi mechi mbili ambazo zimefuatana, hii ambayo wanacheza na Vipers ya marudiano and then mechi ambayo watacheza na Horoya. Wakifanikiwa kushinda hizo mechi zote mbili wanafikisha point 9. Halafu sasa ili wao wapate nafasi ya kuweza kupita, wanatakiwa kumwombea Raja Casablanca apate points kama sio kumfunga Horoya pale Conakry Guinea. Kwa sababu Raja akimfunga Horoya, Horoya atabaki kuwa na pointi 4. And then Simba akishinda hii mechi ya kesho kutwa hii atafikisha pointi 6. Ina maana atakuwa na nafasi ya pili. Then Horoya atakuja Tanzania. Simba akimfunga Horoya, ina maana Horoya atabaki na 4, Simba atakwenda kwenye pointi 9 na Simba atakuwa amepita. You see, kwa hiyo mahesabu yamekaa pande zote mbili kwamba Simba ashinde mechi zake mbili za nyumbani, alafu aombe Raja apate points 3 kama sio sare kwenye uwanja wa Conakry pale Guinea, na pale Simba anaweza akaqualify.
Na kingine ambacho kinavutia kwenye kundi la Simba, Raja yeye ndo ana asilimia nyingi kama sio 90 kwenda juu za kwenda moja kwa moja hatua inayofuata mashindano. Lakini Simba, Horoya na Vipers kama wote wako kwenye 50-50. Horoya akijitizama anaona kama nikifika Dar es Salaam nikipata alama moja naweza nikafanya kitu. Akija Vipers hapa Guinea na malizana naye. Lakini Simba pia ana matumaini kwamba Vipers anakuja hapa na Horoya anakuja hapa. Tukirejelea mchezo uliopita, Raja akapata point 3 hapa hapa. Sasa ile dhana ya kwamba nyumbani ni nyumbani unaiona ikienda kutokea kwa klabu ya Simba, ama Vipers na Horoya sio wa daraja la Raja Casablanca, hivyo Simba anaweza kupata alama 3 kwa Dar es Salaam.
Unajua mechi za klabu bingwa huwa zinabadilika. Msimu uliopita Horoya alimfunga Raja pale Conakry Guinea, lakini this season inaonekana kama Raja yuko juu ya hawa wote watatu ambao wako pamoja kwenye kundi. Simba sio kama hana uwezo wa kumfunga Horoya, uwezo anao, lakini kama watakubali kupunguza yale makosa ambayo walifanya kwenye mechi zao mbili za kwanza. Mechi mbili za kwanza Simba wamefungwa kwa sababu walikuwa wanaruhusu sana magoli ya set play, mipira iliyokufa. You see. Lakini unaona mechi ya juzi wamebadilika, defensively walikuwa vizuri. Inonga, sijui Onyango, akina Kapombe walikuwa vizuri sana defensively kuweza kuwazuia akina Milton Karisa, na tuliona wanafanikiwa kupata goli moja na hilo hilo linadumu, wanapata pointi 3. So ili ushinde hizo mechi mbili za nyumbani hizo ambazo tumezitaja dhidi ya Vipers na Horoya, kwanza unatakiwa kuwa solid kwenye eneo lako la kujilinda, lakini pia unatakiwa kuwa aggressive kwenye eneo la kushambulia, kitu ambacho hatukukiona kwenye mechi mbili za kwanza. That's why wali struggle hata kupata goli. Kwa hiyo hiyo quality wanayo, nikiangalia mchezaji mmoja baada ya mwingine, Simba wakiamua, mashabiki wakajitokeza, wakashangilia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, wana uwezo wa kupata point 6 katika hizo mechi mbili za nyumbani.
Bwana Hans amefungua mabano kwamba Simba anaweza kupata alama 6 za hapa nyumbani, na kipi ambacho Simba anatakiwa wakichukua kama tahadhari, pamoja kwamba watakuwa na michezo miwili dakika 180 Tanzania Dar es Salaam, kipi Kwenda nacho kama tahadhari, yani kipi ukichukua tahadhari kuelekea michezo hiyo kwa Robertinho pamoja na Juma Mgunda?
Hiyo michezo miwili hakutokuwa na nafasi ya kujaribu. Benchi la ufundi wanatakiwa kupanga kikosi sahihi kwa wakati sahihi, wanataka kufanya mabadiliko kwa wakati sahihi. Tuliona hizi mechi mbili za kwanza benchi la ufundi walikuwa na struggle kwenye selection ya wachezaji 11 wa kuanza. Kuna game ambayo tulimuona Sawadogo, ile game Sawadogo hakutakiwa kuanza, tegemea maybe Mkuda aweze kuanza. Tuliona dakika 45 ambazo alicheza Sawadogo dhidi ya Raja, Simba walistruggle kweli kweli na mechi iliharibikia hapo. Kwa hiyo katika hizi mechi mbili za nyumbani hakuna room yoyote ya kufanya majaribio. Kila kitu kinatakiwa kuwa on point, ndio wanaweza wakafanikiwa kushinda. Kitu kingine ambacho wanatakiwa kuwa makini, mfano mechi ambayo wanacheza na Vipers. Vipers anakuja kwenye mechi ya marudiano pasipokuwa na chochote cha kupoteza. Yaani hawana tena cha kupoteza kwa sababu mechi tatu za kwanza wamepata sare moja tu, wana pointi moja. Wao wanaweza kuwa wanajiona kama wametoka kwenye kundi. So kocha anaweza kuja akafungua busa akamwambia okay, nendeni mkaenjoy game, hata kama tutatolewa lakini tusitolewe kinyonge. Hiyo inaweza kuwa ni shida kwa sababu unacheza na opponent ambaye hana pressure. Wewe una pressure ya kupata pointi 3 ili ufikishe 6. Hiyo waga ni kazi ngumu sana. Na sio kama Vipers hawana quality. Wana quality. Milton Karisa, Yunus Sentamu, umeona eh? Ukiangalia pia I don't know kama bwana mdogo fullback wa kulia, jina limenitoka kidogo, sijui kama atakuwa amerejea kwa sababu juzi sikumuona kwenye mechi, alikuwa amepata injury, anaweza akarejea. Kwa hiyo Vipers wana quality ya kumfunga Simba kama Simba watu waacha mapungufu yao na makosa yao ambao wamekuwa wanafanya kuanzia benchi la ufundi. Kitu kingine I think kwangu mimi Chama anatakiwa kurudi kwenye namba 10, inside 10 pale katikati. Bado sijaona impact ya Saido Ntibazonkiza akicheza kama namba 10. Yes, Simba wanatumia namba 10 wawili, lakini mara nyingi sana Saido ndo amekuwa na cash money. You see, Saido kwangu mimi ni mzuri akitokea upande wa kushoto, afu Chama mwache aingie kwenye ile zoni ya 11, zoni ya 14 pale katikati shimoni, sababu Chama ana quality ya kupiga pasi moja ikavunja mistari ya wapinzani miwili mpaka mitatu, afu Boko au Jean Baleke akajikuta ni yeye na golikipa. Lakini Saido akireceive pasi ya kwanza mara nyingi sana huwa ana shoot, yani hana ile akili ya kutulia akapiga penetration pass kwa mshambuliaji, yeye huwa ana shoot. Sasa ukikuta na timu ambazo ziko solid nyuma wamefunga basi kweli kweli, ukishuti watablock au ukishuti mpira uko nje. Kwa Simba wamekuwa wanakosa ile calmness, ule utulivu, serenity nje ya boksi ambayo Chama nadhani akitoka upande wa kushoto wakamwacha katikati pale shimoni, ana uwezo mkubwa wa kufanya ile kazi na Simba wakapata matokeo wanayotaka.
Bwana mtaalamu Hans Raphael ametoa udadavuzi namna gani ambavyo klabu ya Simba ije ifanye Dar es Salaam na namna gani wawe makini wasije wakafanya mambo ambayo yanaweza kuwagharimu siku ya tarehe 7 ama 8 dhidi ya Vipers, lakini pia wakija kukutana na Horoya hapa, alafu kule Raja Casablanca tutatandika miswala, tutapiga dua na ubani mwingi sana, angalau mnyama hata sare ambulie. Mimi nafunga huu mjadala wa Simba chap kwa haraka, nataka nifungue mjadala wa klabu ya Yanga namna ambavyo jana dhidi ya Real Bamako kule nchini Mali, Yanga wameondoka na alama moja kurudi Dar es Salaam.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au ingia tupa kule Lokoma TV, hatuna babamba.